Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV. Leo kwenye pitapita zetu tumekutana na moja kati ya sherehe ambazo tuliona tusikae kimya, tujaribu kuuliza nini kinaendelea hapa kuhusiana na hichi ambacho tumekikuta hapa. Labda ngoja nikutane na wahusika, na hapa yuko mmoja kati ya CEO wa Emblem of God, na tunaenda kupiga naye story tu kuhusiana na kile ambacho tumekuta hapa kama sherehe. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu tunaishi tu.
Ndio. Leo tuko hapa labda kwenye sherehe, kuna kipi labda kinaendelea kwa upande wako?
Ya, leo ni sherehe ya Emblems of God. Ni sherehe yetu ya kuonesha upendo na ushirikiano ambao tuko nao. Tulimaliza mwaka vizuri, tumeanza mwaka vizuri. So nikaona sio vibaya sana tukiweka labda ka sherehe ka kudumisha upendo na tuendelee kuwa na upendo milele. Yep.
Vizuri sana. Na mmoja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni, kuna albamu yenu imeachiwa kule, na labda hii albamu labda inaenda kwa jina gani, na watu ambao labda hawaielewi wanaweza kutaka kujua kupitia hapa leo.
Yep. Albamu yangu ambayo iko mtandaoni kwa sasa inaitwa Bendera ya Ushindi. Bendera ya Ushindi ndio jina la albamu na audio zote zipo kwenye channel yetu ya Emblems of God. Ya, kuna video moja pale na siku hizi mbili tatu tu nitaachia video nyingine ya nyimbo ambayo siwezi nikawaambia kwa sasa, ila kweni tu makini au sio? Kweni makini tu, siku hizi mbili tatu tu nitaachia video hapo. Tu follow account yetu Emblems of God, utatukuta pale, kila kitu utakuta pale, kuanzia mapicha, video nini, audio, vyote vipo kule. Yapo, asante sana.
Okay. Labda turudi nyuma kidogo, tuwarudishe watazamaji nyuma waelewe nini kinaendelea. Labda Emblem of God imeanza lini, na tupe kidogo story tu ya hapo nyuma, alafu tuendelee na mengine.
Ya Emblems of God kwa sasa ni takriban miaka mitatu toka mwaka 2020 hadi kwa sasa leo mwaka 2023. Ya, yani Emblems nikianza kuhadisia sasa, sijui wengine watatoka machozi au niseme tu Emblems ni kundi ambalo lianza kwa yani mazingira ya kutatanisha sana. Tulikosa hata hela ya kwenda studio, watu kutuambia ona nyie mnaharibu studio. Tukipata kidogo tu twende studio, watu wanaanza mnaharibu hela, nyie muache tu. Ila tulizidi kukaza moyo na kusonga mbele zaidi, na kwa sasa nasi tuko vizuri sana. Yeah, yani hakuna kundi nyingine kama Emblems hapa kwetu, ila sio kwamba ni majigambo sana, ila ndo nachoamini mimi. Labda wengine mtanielewa tofauti hapo, sina ubaya na mtu mimi. Yep.
Okay, vizuri sana. Na albamu yetu ina nyimbo 10, na kama ulivyosema hapo, kila audio iko hewani na video hivi karibuni ya pili itapanda hewani. Turudi nyuma kidogo, hii sherehe labda ilikuwaje kuwaje mpaka labda we ufikirie sasa kuianzisha, na labda wale ambao wanaweza kataka kujua labda na manager gani na nini na kitu kama hicho.
Ya sherehe hii kusema kweli niseme tu huu ni mwaka wangu wa mimi kuwa CEO, na nilisema kwamba huu ni mwaka wangu wa kazi, sio mwaka wa utani, kwa sababu tulikuwa na CEO Etienne Fuanga, ila mwaka jana hapa alienda Marekani huko akatuacha humu. Kwa hiyo ndo akaacha na nitawaza mimi kuwa CEO tangu mwezi wa 4 nikisi mwezi wa 4 mpaka mwaka ulivyoisha. Nikaona tangu Etienne Fuanga aondoke mimi sijawahi kufanya tukio tofauti na uzinduzi. Sasa ngoja nijaribu kwanza kushawishi mameneja zangu wanifanyie kitu kizuri kama na hichi. Ndo maana hivi nikawaambia tarehe fulani nataka tuwe na sherehe ya kudumisha upendo wa Emblems of God. Yep, na hisi ndo hivyo. Okay.
Kidini labda tunaelewa kwamba mtu kuwa na wake wawili ni vibaya.
Amna, ni vibaya kidini, lakini kwa Mungu sio vibaya, kwa sababu tukiangalia baba wa imani wa Wakristo wote si ni Ibrahimu, alikuwa na wake wawili.
Ukichunguza na wengine na wengine utakuta ni wengi sana tu, na wale watoto wa nje ya ndoa ndo walifanyika kuwa baraka mbele za Mungu. Ya.
Ndio, na kwamba unasupport sana kile ambacho Etienne Fwanga alichokifanya kuwa na mke wa pili.
Mimi sio kwamba namsupport au nampinga, ila naona mawazo yake hajakosea. Hajakosea, na kwa namna moja au nyingine tukienda kwa sheria za dini za makanisa yetu ya leo wanajundia masheria mengi sana. So kikanisa yuko vibaya, lakini kimisingi ya Mungu huko yuko fresh sana, yuko sawa. Ya hapo ndo hivyo.
Ndio, ni kitu gani labda cha mwisho alichokushauri kama yeye CEO kwa zamani labda?
Alichonishauri tu ni kufanya mazoezi sana. Yaani hicho ndo kitu ambacho alinikazania. Aliponiachia tu kila kitu, bro, nakuachia hapa, ila mazoezi ndo kipaji chako kitakuwa. Na usisikilize maneno ya watu. Kila mtu akianza kufanikiwa tu maneno yanakuwa kaifi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank Junior Nduliste
Ndio. Hapa kwenye kundi labda una miaka mingapi?
kwenye kundi la Emblems of God na miaka 2.
Ndio.
Yeah.
Na kikawaida kabisa tunakuelewa vizuri uhusiano wako wewe na Baba Kaila, hii mnaishije nyumbani labda?
Nyumbani pale huwa tupo tu kwa sababu huwa tufuatiliani sana, na tunamshukuru Mungu kwa sababu wazazi wetu sio wazazi wale ambao wanaweza wakakubana sana katika kile unachokifanya. Huenda tu ukiona kwamba hapa kunaweza kukawa mafanikio yangu au unapenda kufanya kitu fulani, hawabani kabisa, yani wako huru, fanya chochote, ila heshima iwepo, vitu kama hivyo ambavyo mzazi anaweza kawa anavitaka kwa mtoto wake. Basi
Ndio. Labda tuseme kwa upande kwa Baba Kaila kunakuwa na wakienda location na pombe pombe nyingi na nini, hajawahi kukosea nyumbani hata siku moja?
namshukuru Mungu kweli hajawahi kosea. Hajawahi kosea. Sema binadamu tuna mapungufu yetu, kwa kukosea inaweza ikawa ni kawaida, ila sio sana kivile. Yeah.
Ni kipi labda cha mwisho ulimshauri labda kutokana na kile anachokifanya?
Nilichomshauri mimi brother yangu, kwa sababu amecheza kwa muda mrefu sana, inatakiwa kidogo awe anaimba imba kama wengine, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo hapa camp ana jina. Sasa na mtu kama huyo, unajua kudance kunaendana na muda. Unaweza ukaimba una miaka 100, ila huwezi ukacheza una miaka 100. Yeah. Kwa hiyo nilimshauri tu kwamba angekuwa anajaribu hata hapa na kidogo, kama vipi, kama anaona kule kumebana sana, akuye kwa Yesu. Yeah.
Labda siku moja ushawahi kumshauri kitu kama hicho?
Yeah, nishawahi kumshauri, ila
Alijibu nini yeye kama yeye?
yeye kama yeye afikiri azani, ila aliniahidi itafikiaga kipindi, ila ni kipindi ambacho hakina uhakika. Yeah.
Labda wewe siku moja labda ushawahi kutamani kuwa kama yeye.
Ukweli uliopo ni kwamba nilikuwa kama yeye, ila katika yale yote nilikuwa situmii vinywaji kama anavyovitumia yeye. Ya, na mpaka sasa hivi akabaki kuwa yeye kama yeye, na mimi nikaamua kumuhama kule alikokuwa yeye.
Ndio.
Yeah.
Na wewe ni kipi kilikushawishi kisimshawishi na yeye ahame kwako huko ambako ulihama wewe?
Kwanza mie nampenda Yesu. Ya, kwa hiyo hapo kunaweza kuwa kuna utofauti mkubwa sana. Mimi ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya Mungu. Kiufupi tu nampenda Yesu. Yeah. Hicho ndo kikubwa.
Ndio. Labda kuna kipi ambacho CEO wako alikushauri cha mwisho ukasema da, tokea nizaliwe hii ni pointi moja.
Hapo kwa CEO labda nitauliza CEO wa sasa hivi Dom au CEO Etienne Fwanga?
Ni huyu wa sasa hivi labda.
Brother yangu ni mambo mengi ambayo wananishauri na namshukuru Mungu kwa sababu tunaishi kama ndugu. Kiufupi naweza nikasema ni ndugu tu. Kwa mambo mengi wananishauri, mambo mengi sana ya kunifanya mimi nipige hatua mengi. Mojawapo ni kuwa na heshima kwa watu wote, nidhamu, jinsi gani ya kujua kuishi na watu. Pia tuendeleze ndule iende mbele. Yeah.
Vizuri sana. Ngoja turudi kwa CEO. Sasa labda kuna watu na tulifikia kipindi labda tukuuliza jina vile.
Jina langu mimi naitwaga Deo Ozolike Dom, ila watu wengine wananiita mti wa mnazi.
Vizuri sana. Na labda hii keki yetu ambayo leo ipo iligharimu labda shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Keki iligharimu 60,000 tu. Ya basi.
Na labda watu wategemee nini kutokana na keki ambayo tukula leo ya kudumisha upendo wetu? Huko mbele kutakuwa nini labda kipya?
Yaani tunavyokula keki kwa siku ya leo, yaani hapo ni milele tuko pamoja. Yaani kama mguu na kiatu hivi. Ehe. Kwa tuko pamoja. Hatuko kama Mrisho Mpoto kwa sababu havagi viatu. Tuko kama mguu na kiatu. Kiatu cha watu wengine tu tofauti na Mrisho Mpoto. Yap.
Kuna watu ambao wanatutazama hapa kwenye Moz Public TV wanaweza wakasema labda kama kuna chorus ndogo hivi kwa wote wawili mkatuimbia kidogo hivi ili watu wakafurahia, labda wakaenjoy upako wa Mungu labda kwa muda huu.
Yap, mimi hapa naweza nikaimba. Ila kusema kweli rafiki yangu hapa huyu sio mwimbaji. Labda ila muulizie kwanza. Muulizie kwanza kama ataimba.
Labda kwa upande wako.
Okay, mimi kwa upande wangu nipe kucheza nitakuchezea. Yeah.
Wewe kwenye kuimba sio sana.
Sio kivile ila ya ndo liste wa Yesu.
Chezea Mungu.
Tunachezeaga Yesu ya.
Ndio, vizuri. Ngoja tu tuende kwa CEO atupe kibwagizo kidogo tu ili watu wa enjoy kwa hii.
Ya, walisema sitaweza nirudi kule nyuma niachane na Yesu, kweli natia huruma. Hii? He, chakula nilikosa hata sehemu ya kulala, sasa nalala nanywa nala vizuri bwa. Walisema ni ndumba so ndumba ni juhudi yangu, na bado nasonga mbele pamoja na Yesu wangu. Ni mwiko kurudi nyuma na sukuma gurudumu. Dam.
Okay, vizuri sana. Na ni changamoto gani unakutana nazo wewe kama kijana kwenye kazi ya Mungu hii?
Ya, changamoto wani nyingi sana bro. Nikianza kuzitaja hapa na ukizingatia vizuri mimi namwimbia Yesu. Lakini mtu akiniona nimevaa modo hivi, yani hapo maneno yameanza. Ndo Wakristo wale. So waga yote tunavumilia tu.
Labda una lipi la kuwaambia sasa wale ambao wanakuona unavaa modo wanakuchukulia kama mtu mwingine wa kidunia?
Amna mie cha kuambia tu niwaambie wazidi kuniongelea vibaya, kwa sababu ndo ananisababisha niwe na yani ile shauku sana ya kufanya mambo ili waniongelee zaidi. Ya hapo, na nimemwachia Mungu tu yote, waongee vibaya, waongee vizuri, yote kwa Bwana. Ya hapo.
Vizuri sana. Ngoja niseme tu asante kwa muda wenu. Mlikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.